Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia mistari 8 ya Biblia ya kumshukuru Mungu. Tunajua kila iitwapo leo Mungu anafanya jambo kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia mistari 8 ya Biblia ya kumshukuru Mungu. Au mistari hii 8 ya Biblia ya kumshukuru Mungu inaweza ikakusaidia Mungu akapokea shukrani zako kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia mistari 8 ya Biblia ya kumshukuru Mungu. Kabla hatujaangalia mistari hii 8 ya Biblia ya kumshukuru Mungu, ningependa kukukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado hauja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali pamoja na updates tunazozituma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, hautajutia kutumia MB zako. Twende moja kwa moja tukaangalie mistari 8 ya Biblia ya kumshukuru Mungu. Mstari wa kwanza unapatikana kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 34. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 34 imeandikwa, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Neno la Mungu linatuhamasisha tumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mungu wetu ni mwema kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa andiko mojawapo au mstari mojawapo wa Biblia ambao unatumiwa kwenye kumshukuru Mungu ni kitabu cha waraka kwa Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 16 na mstari wa 34 ambayo imeandikwa, neno la Mungu linasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Lakini andiko la pili linapatikana katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Thesalonike au Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 16 hadi wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 16 hadi wa 18 imeandikwa, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Neno la Mungu lasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Mungu anasema tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Lakini andiko la tatu ambalo unaweza ukalitumia katika wakati unaomba maombi ya kumshukuru Mungu, unaweza ukasoma kitabu cha Yakobo 1 na mstari wa 17. Kitabu cha Yakobo wa kwanza, Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 17 imeandikwa, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa miaka, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Lakini pia andiko lingine ambalo unaweza ukalitumia kwenye mstari wa Biblia ambao unaweza kutumia kwenye kumshukuru Mungu inapatikana kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa 28. Kitabu cha Waebrania 12 na mstari wa 28 imeandikwa, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu wa kicho. Neno la Mungu lasema kwenye kitabu cha Warumi 12 na mstari wa 28, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Lakini andiko la tano ambalo unaweza ukalitumia wakati unamshukuru Mungu au unafanya maombi ya kumshukuru Mungu linapatikana kwenye kitabu cha Zaburi 103 na mstari wa kwanza hadi wa 4. Kitabu cha Zaburi 103 na mstari wa kwanza hadi wa 4 imeandikwa, E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe magonjwa yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji la fadhili na rehema. Kwa hiyo neno la Mungu linasema akusamee magonjwa yako yote, akuponya, akusamee magonjwa yako yote na Yote akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo unatakiwa unaweza kutumia andiko hili wakati unamshukuru Mungu. Lakini andiko la sita ambalo unaweza kulitumia wakati unamshukuru Mungu, unaweza ukasoma kitabu cha Wakolosai 2 na mstari wa 6 hadi wa 7. Kitabu cha Wakolosai 2 na mstari wa 6 hadi wa 7 imeandikwa, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Umeona, kwa unaweza kusoma na andiko kwenye kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 6 hadi wa 7, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Lakini pia unaweza kusoma kitabu cha Isaya 12 na mstari wa 4 hadi wa 5. Kitabu cha Isaya 12 na mstari wa 4 hadi wa 5 imeandikwa, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liiteni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Kwa hiyo unaweza ukawa unamshukuru Mungu kwa maandiko hayo. Lakini pia unaweza kusoma kitabu cha Zaburi 95 na mstari wa kwanza hadi wa 5 imeandikwa, Zaburi 95 na mstari wa kwanza hadi wa 5 imeandikwa, njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa sababu, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya mbingu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake aliumba nchi kavu. Ni matumaini yangu na kitu ambacho umejifunza. Haya ni maandiko 6 ambayo unaweza kuyatumia wakati ukiwa unaomba maombi ya kumshukuru Mungu. Ukiwa unaomba maombi ya kumshukuru Mungu, unaweza kutumia mistari hii 8 ya Biblia ya kumshukuru Mungu, na mistari hii itakusaidia sana. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.